Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa neema zake, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi ni kikao cha khairi na baraka. Kama tulivyoahidi darsa iliyopita kuhusiana na maisha ya masahaba, tulieleza ya kwamba tutaangazia darsa hii yetu ya leo familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa lugha ya Kiarabu twasema Ahl Al Bayt. Ahl Al Bayt. Iliposhuka hii aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ka'b ibn Ujra asema lamma nazalat hadhihi alaya, iliposhuka aya hii alimjia mtu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, kukusalimia twajua asalamu alaik, lakini kukusalia itakuwaje? Tufundishe. Ar-Rasul akamfundisha, qul, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwa hivyo aya hii pia inazungumzia juu ya familia ya Mtume. Familia ya Mtume wametajwa pia katika Qur'an fi surati Ali Imran, katika aya ilipokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoangazia masala inayoambatana na kiapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Aya hii ni libtihal, ilikuja challenge, wasema sisi tuko katika haki, sisi tuko katika haki. Allah akasema nyinyi mshapata ilmu lakini mmekataa kufuata na bado mwasema ya kwamba muko katika haki. Kwa hivyo waambie njooni tukusanyike, nad'u abnaana, kila mmoja ite familia yake, watoto wao, wanisaana, na wanawake katika familia zetu, ima wake zetu ama watoto wetu wa kike, wa anfusana, na sisi wenyewe, na nyinyi pia muje. Thumma nabtahil, tuseme ya Rab, kati yetu yule ambaye anayesema uongo tuangamize. Njooni musimame nyinyi pamoja na watoto wenu pamoja na wake zenu na wanawake katika familia yenu, na mimi nitakuja nisimame hapa pamoja na watoto wangu pamoja na wake zangu na familia yangu, kisha tumombe Allah. Wewe wasema uko kwa haki na mimi nasema niko katika haki. Tuseme ya Rab, yule ambaye ni mwongo kati yetu tuangamize. Lakini Mayahudi walikataa. Iliposhuka aya hii, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alienda akamchukua Ali na Fatima na Hasan na Hussein, akasema ya Rab, ikiwa uniambia ni ape, Allahumma haulai ahli, hawa ni familia yangu. Ali ni mtoto wa Mtume, ni kazini yake, ni Bani Hashim. Kwa hivyo aya hii imeangazia juu ya familia ya Mtume kuonesha cheo chao. Ama katika sunna kuna mengi imekuja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aeleza juu ya daraja ya familia yake. Mwajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipomchagua mtume mwanzo alichagua kundi kubwa, kisha kai narrow down, kisha kai narrow down, kisha kai narrow down mpaka ikakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi an Wathila ibn al-Asqa' radhiyallahu anhu, asema inna Allah astafa Kinana min walad Ismail. Ismail alikuwa na mtoto akamchagua Kinana. Katika Allah alimchagua Ibrahim mwanzo. Turudi katika Quran, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah alichagua familia ya Ibrahim alayhi salam, na kuchaguliwa kwao Allah akachagua kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Ibrahim ila kupitia ni watoto, kupitia mlango wa Ukoo watoto wa Nabillahi Ibrahim, imma through Ismail ama Ishaq. Sasa mitume wote baada ya Nabillahi Ibrahim walikupitia mlango wa Ishaq, isipokuwa mtume mmoja, naye nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabillahi Ismail alikuwa na watoto, Allah akamchagua Kinana. Inna Allah astafa Kinana min waladi Ismail. Katika watoto wa Ismail Allah akamchagua Kinana, na katika watoto wa Kinana Allah akamchagua Quraish, na katika familia ya Quraish Allah akachagua Bani Hashim, na katika Bani Hashim Allah akanichagua mimi. Kwa hivyo ni selection after selection after selection mpaka ikaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul asema inna Allah astafa Kinana min waladi Ismail wastafa Quraish min Kinana wastafa min Quraish Bani Hashim wastafani min Bani Hashim. Kwa hivyo Bani Hashim wamechaguliwa na Allah, sio kama tuelewana, kuonesha umuhimu wao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atukumbusha tusiwe ni wenye kuwakosea familia yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisimama sehemu baina Makka na Madina, akaanza kutoa mawaidha. Asema Zaid ibn Arqam, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman khatiban fina bima'in yud'a Khumma baina Makkah wal Madina fahamida Allah wa athna alayhi wa dhakkara wa wa'adh thumma qala amma ba'd ala ayuha an-nas innama ana bashar yushiku an ya'tiyani rasulu rabbi azza wa jalla. Katika riwaya yushaku an ya'tiyani rasulullahi fa ujiba wa inni tarikum fikum thaqalain awwaluhuma kitabullahi azza wa jalla fihi alhuda wan-nur fakhudhu kitabillahi wastamsiku fahatha ala kitabillahi waraghaba fihi wa ahlu baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa katika safari siku moja baina Makka na Madina, akakutana, akasimama sehemu baina Makka na Madina hujulikana kama Khumma, akaanza kuwapatia mawaidha masahaba, akaambia amma ba'd ala ayuha nnas, enyi watu, innama ana bashar, musisahau kwamba mimi ni mwanadamu. Yushaku an yatiyani rasulu rabbi azza wa jalla fa ujiba, anytime mtume wa Mwenyezi Mungu aweza kutumwa kwangu na mimi hamna budi nitaitikia. Mtume akusudiwa nani? Malakal maut. I can die anytime. Now imagine uko na mamako au babako umempeleka hospitali na ni mgonjwa, akwambie mi hapa sitoki, anytime hapa mimi naweza kufa, nakupa wasia, nataka usikize. How would you feel? Hayo maneno utayasahau? Ndio maana masahaba hawakusahau. Ar-Rasul akawaambia innama ana bashar, msione mimi malaika, mimi mwanadamu. Yushaku yatini rasulu rabbi azza wa jalla fa ujiba, anytime anaweza kunijia malakal maut na akiniambia twende, mimi nitaitikia. Wa inni tarikum fikum thaqalain, mambo mawili mimi nawaachia, mambo mawili nawaachia, mimi naenda zangu. Baada ya kwenda kwangu, two things msiwahi kusahau. Awaluhuma, ya kwanza, kitabullahi azza wa jalla, nawaachia kitabu cha Allah, fihi alhuda wa nur, katika hiki kitabu kuna uongofu. Wataka hidaya, wataka kushikamana na sirat almustaqim, isome Qur'an na ifuate Qur'an. Wan nur, na kuna nuru ndani yake, kuna mwangaza. Kuna giza nyingi utakumbana nayo katika njia, lakini Njia hiyo utapata kupita vizuri ukiwa na nur, na nuru hii utaipata kwa Qur'an. Nuru hii tutaipata kwa Qur'an. Fakhudhu bikitabillah, shikamaneni na kitabu cha Allah, ipokeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na muichukue. Wastamsiku bihi, na mushikamane na Qur'an. Billahi alaik, huenda labda kuna mtu hapa leo hajasoma Qur'an, huenda hapa mtu amekaa hajafungua Qur'an leo. Vipi wataka nur? Vipi wataka uongofu na hujafungua Qur'ani leo? How? Vipi wataka mafanikio katika familia yako na watoto wako wakubwa hawajui kusoma Qur'an? Nuru hii huitaki, uongofu hii hautaki. Imagine Ar-Rasul yuafu yasema, mimi naenda zangu, vitu viwili nawaachia Qur'an. Fahatha ala kitabillahi waraghaba fihi, akasisitiza juu ya Qur'an na akahimiza juu ya Qur'an. Asema naachia mawili. Jambo la pili akasema wa ahlu baiti, na familia yangu, nawaachieni familia yangu. Tena udhakirukumullahu fi ahli baiti, udhakirukumullahu fi ahli baiti, bimaana uhadhirukumullahu fi sha'ni ahli baiti, ittaqullah wala tu'dhuhum, musiwaudhi familia yangu. Fahfadhu huquqahum, haki zao muwapatie, na musiwahi kuwa dhulumu. Kama ambaye Rasul sallallahu alaihi wasallam alijua familia yake Ali atakuja kuuawa, kama ambaye alijua Al-Hasan na Al-Husaini watakuja kuuawa, ni kama he was shown something. Kaambia nawahusieni, be careful. Na naam, familia Mtume wengine waliuawa kupitia Khawarij, wengine wakauawa wakawekewa sumu, wengine kadha wa kadha hakadha. Ali radhiallahu anhu aliuawa na mtu ambaye ni mwalimu wa Qur'an, Khawarij. Na siku moja nafikiri hamna budi nije kuzungumzia hawa Khawarij, wako na sifa fulani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema kama masahaba, hawa watu wenye ibada, wenye takwa, ukiona vile walivyo utaona kwamba ibada zenu, swala zenu, mkiona swala zao mtapuuza. Yani Rasul aambia masahaba, hii swala yenu compare to hawa Khawarij, swala yenu mtaona si chochote si lolote. Ar-Rasul asema hivyo. Maa dhalika Rasul amewasifu kwamba ndani ya moto wa Jahannam kuna watu, kuna mbwa ndani ya moto wa Jahannam, na mbwa wa moto wa Jahannam ni hawa Khawarij, kilabu ahli nar, na wanawatoa watu katika Uislamu na kuwakufurisha watu. Ndipo wakamwita Ali kafiri, wakamuua. Na aliyemuua ni kijana ambaye alikuwa yajua Qur'ani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Qur'ani kwa ulimi wanaisoma kisawasawa, lakini Qur'ani haingii katika nyoyo zao, hawaifahamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza sifa zao na aliwahi kuona baadhi yao, he met them, lakini walikuja wakamuua Ali. Abdurrahman ibn Muljim alikuwa kijana mzuri, ajua Qur'ani, mpaka Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alimtuma Masr aende afundishe watu Qur'ani. Imagine the first person kwenda kufundisha watu Qur'ani. Hii Masr unaiona leo iliyobeba Qur'ani, aliyefundisha ni mtu wa motoni, Abdurrahman ibn Muljim, kilab ahli nar. Hii Masr leo ukiambia Qur'ani wataka kusoma vizuri, au duniani ni wapi ambao watu wajua kuisoma vizuri Qur'ani? Number one duniani ni nchi gani? Masr. Nani aliyetumwa kwenda kusoma Masr ilipoingia katika mkono wa Kiislamu, mkono wa Waislamu, zama za Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Akatumwa Abdurrahman ibn Muljim, wakaja vijana akaambia achana na hao, fikra achana nao, hawa damu zao ni halali. Wakaenda, akaenda yeye ndo alimuua Ali radhiallahu anhu na kumpiga na upanga. Je, huyu amefuata wasia Mtume? Akafurahi yule kijana Abdurrahman ibn Muljim asema, hii mkono wangu mimi ndo nilimpiga upanga Ali radhiallahu anhu, natamani mtu aje kuikata hii mkono wangu ili nitangulie janna. Na ni hawa hawa ambao walimua Uthman radhiallahu anhu, wakampiga upanga, wakamvamia ndani ya nyumba yake. Yaani ukisikia juu ya Khawarij utashangaa fitna. Kamba ya Rasul alipewa ishara, kabla udhakirukum Allah fi ahli baiti, nawaonya musiwaudhi. Haya mambo mawili, please be careful with them. Yani ajib, ar-Rasul asema mimi nafa, lakini familia hii. Sasa wewe jiulize leo, ukimjua huu ni familia Mtume, wamheshimu, wampenda, wamtukuza? Je, umepokea wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umeipokea? Japokuwa kuna watu wanadai ni familia Mtume, lakini mwisho wa darsa tutataja viegezo vitatu, 3 criteria, ujue ni nani familia Mtume, nani si familia Mtume. Lakini hii hadith yaonesha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wana daraja na cheo, bali mwenye kuwachukia familia Mtume ameahidiwa kuingia motoni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Sa'id Khudri yasema, walladhi nafsi biyadihi la yubghiduna ahla albayti rajulun illa adkhalahu Allahu an-nar, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu kwa katika mikono yake, hatuchukii mtu sisi familia yangu na Mtume, yani familia yetu, ila Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni. Vipi uchukie familia? And they are the first people to sacrifice, na ndio watu wa kwanza waliopokea Uislamu. Hata wale ambao hawakuwa Waislamu walisupport Uislamu kama alivyofanya Abu Talib. Banu Hashim, they went through hell because of Islam. Mmoja tu ndo alijitoa akasema mimi siko na wao, naye ni nani? Abu Lahab. Lakini Banu Hashim, they were the first victims of Islam. Ukiambiwa Banu Hashim vile walivyofanyiwa utashangaa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, just because they supported Uislamu. Sasa vipi utachukia familia Mtume? Alla illa labda una maradhi katika nafsi yako. Katika khairi ambayo nafikiri nitakwamia hapo katika fadla yao, nafikiri mmejua cheo chao, sio? Katika Qur'ani na Sunna. Labda niruke katika nukta moja muhimu, wana haki gani juu yetu? Ama kabla hapo niangazie ni nani ndo familia Mtume, ni vigezo gani, criteria gani hizi tatu ambao ulama wameweka kujua kwamba huyu ni familia Mtume ama si familia Mtume. Number one, thubutu nasab. Mwanzo tujue kikabila, kifamilia, kiukoo yarudi katika Banu Hashim au Banu Muttalib. Sasa tukijua mtu ni katika Banu Hashim, basi mtu kama huyu tayari ameingia katika nukta ya kwanza. Wako watu ambao kwa sababu ya kutaka kuheshimiwa na kutukuzwa husema wao ni familia Mtume. Naam, wako na ni waongo, na huleta chain ambayo sio ukweli. Lakini familia Mtume wako leo wako ambao wanaosema uongo kudai kwamba ni familia Mtume, pia wao wako. Na hao ambao wanaodai kwamba ni familia Mtume ama familia kabila fulani, ili hali wao hawako katika hiyo kabila, Ar-Rasul amewaonya akasema, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume kwa masikio yangu hii akisema, laysa min rajulin idda'a lighairi abihi wa huwa ya'lamu illa kaffar wa man idda'a qauman laysa lahu fihim falyatabawa maq'adahu minan nar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mtu ambaye anayedai kwamba yeye ni kutoka ukoo fulani ama kabila fulani ama familia fulani, mimi wajua babu zangu ni watu fulani, mimi ndo nimetoka, nimezaliwa, nimetoka kutoka hii kabila, ile hali ni uongo na yuwajua huyu amekufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kisha Rasul asema, man iddaa qauman laysa lahu fihim, na mtu yoyote ambaye atakayedai kwamba mimi nimetoka kutoka kabila fulani ama familia fulani na ni uongo, falyatabawa maq'adahu minan nar. Ar-Rasul amwambia kuna kitu ushawekewa ndani ya Jahannam, wewe ni kufa tu upelekwe katika kiti chako. Ajiandae, get ready, get ready, asema falyatabawa, jiandae na ujitayarishe, maq'adahu, maq'ad ni kiti, minan nar, ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo ni jambo hatari kubwa sana mtu anayedai mimi ni familia fulani ili hali sio. Na inakuwa ni mbaya zaidi mtu anapodai mimi ni familia Mtume na yeye si familia Mtume. Ar-Rasul awaambia watu kama hawa, faliyatabawa maq'adahu minan nar, jiandaeni, kuna sehemu maalum, kuna viti vyenu mumewekewa reserved ndani ya moto wa Jahannam. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo nukta ya kwanza, wawe ni katika Bani Hashim au Bani al-Muttalib au ni wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili, mtu aweza kuwa ni Bani Hashim lakini hatumkubali. Tunajua kwamba ni Bani Hashim lakini tukwambia wewe si Ahlul Bait hata kama si Bani Hashim. Mfano ni mtu ambaye ni Bani Hashim na si Muislamu. Abu Lahab ni katika Ahlul Bait. Bani Hashim he qualifies, sio? Lakini yakuja nukta ya pili, al-imanu billah. Al-imanu billah. Al-iman ni shart mtu kuwa katika Ahlul Bait. Asema Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kaulu ta'ala, tabbat yadaha abi lahabin wa tab. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, laysa fil Qur'ani dhammu man kafara bihi sallallahu alayhi wasallam bismi illa hadha wa imra'atahu, yani Abi Lahab. Asema katika Qur'ani hakuna mtu wa moto wa Jahannam ametajwa kwa jina lake isipokuwa huyu Abu Lahab na mke wake Ummu Jamil Hammalatul Hatab. Fafihi anna al-ansab la ibrata laha, na hapa yeye kwamba ni katika Banu Hashim haizingatiwi wala hatumthamini. Just because ni Bani Hashim hatumthamini kwa sababu amemkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na amempiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal sahibu sharafin yakunu dhammuhu ala takhallufihi an alwajib a'zam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tunakuwa ni mwenye kukubali familia yake, lakini mwongozo kutoka Qur'ani, anayekufuru si familia yake. Kwa hivyo tukipata mtu aseme mimi ni Bani Hashim kweli, lakini mimi nimekuwa Mkristo na mimi ni Ahlul Bait, ambia la, wewe si mmoja wetu, wala si katika familia Mtume, wala wewe si katika Ahlul Bait. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo mwanzo kuwa ni katika ukoo na unasaba, mfano Bani Hashim. La pili awe ni mu'min, awe ni Muislamu. Jambo la tatu, awe sharti ya tatu yuafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusema hivi? Kwa sababu mashia wengi ni katika familia ya Mtume. Sijui kama mwajua hivyo. Mashia idadi yao, kuna idadi kubwa ya mashia na ni katika Bani Hashim. Mashia wanaamini Mwenyezi Mungu, naam, wanaamini Mwenyezi Mungu, lakini hii sharti ya tatu disqualifies them. Kivipi? Mtu ikiwa hataki kufata njia ya babu yake, wewe ni babu yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushakubali wewe ni Muislamu unamwamini Mwenyezi Mungu, tushakubali, lakini hutaki kufata njia yake, bali wapinga.
Fa in faraqu sunna wa khalafu hadiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam watalabbasu bilbid'a fa innahu laysa lahum haqqun fil hubbi wat-ta'dhim wal-ikram wal-wilaya. Anayepinga njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayepinga marafiki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema kwamba Abu Bakar ni kafir waliyadhu billah na Umar ni kafir waliyadhu billah, bali akifasiri aljibti wataghut waliotaja katika Qur'ani ni Abu Bakar na Umar. Ayaqulu hakadha almu'min? Na ili hali ya Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kungekuwa na mtume baada yangu angekuwa ni Umar radhiallahu anhu, lakini mimi ndo mtume wa mwisho. Anaqbal hadha? La naqbal, la naqbal abadan. Wewe ni Bani Hashim, marhaba. Wewe ni Mwislamu katika Bani Hashim, marhaba. Lakini mimi sifuati njia ya babu yangu wala sifuati njia ya Mtume Muhammad. Tuambia la, kaa kando, wewe si katika Ahlul Bait, hatukupendi wala hatukutukuzi wala hatukuheshimu. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo tumetaja vitu vingapi? Three criteria, vigezo vitatu. Banu Hashim au Banu Muttalib kinasaba. La pili awe ni iman awe nayo, na la tatu afuate njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimewatolea mfano huu, idadi kubwa ya Mashia utaona ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunawatoa because they don't qualify the third criteria, kwa sababu ar-rasul yaenda hivi nao wanaenda the other side.